Hivi kwa nini siku hizi Arsenal wanamwaga vibunda kwenye usajili tofauti na zamani? Ni kwa nini?
Kuna mtu mmoja anaitwa David Dein, project yake imeanza kulipa. Wewe unamfahamu David Dein?
Kwani David Dein ni nani? Aliifanyia nini Arsenal?
Kwenye kuanzia unajua tunapozungumzia David Dein unaizungumzia Arsenal, yani mabadiliko yote ya Arsenal, kwa sababu kuanzia mwaka 1994 David Dein ambaye alikuwa mwenyekiti na mwekezaji wa Arsenal alipeleka mpango kazi kwa maana ya project kwenye bodi ya Arsenal, akawaambia kwa kinachoendelea sasa hivi Arsenal inahitaji kufanya mabadiliko kuanzia infrastructure, lakini pia identity kwa maana ya ule mfumo rasmi wa Arsenal, kwamba ukitaja Arsenal unazungumzia uchezaji gani, timu ya aina gani inachezaje. Kwa hiyo David Dein alipeleka ule mswada pale kwenye bodi ya Arsenal miaka ya 1995, wakati ambao kuna vilabu kama Manchester United, Chelsea na vingine ambavyo vilikuwa vizuri zaidi kwenye masuala ya infrastructure, viwanja vizuri. Sasa alichokuwa anataka kubadilisha namna ya uchezaji wa klabu ya Arsenal, lakini pia miundombinu, ili klabu itoke kwenye utamaduni wa zamani ili ije kwenye Elite Football Club. Project ya David Dein alikuwa anataka kuibadilisha Arsenal ije kwenye ushindani ule, lakini pia iwe Elite Football Club ambayo inafanya vizuri sana, inaingiza mapato kupitia uwanja, kwa maana miundombinu yake yenyewe, kwa sababu uwanja wa Highbury ulikuwa hautoshi kwa kipindi kile ambacho walikuwa wanashindana compare na viwanja vingine. Kwa hiyo kipi ambacho alikuja kukifanya David Dein? Alipeleka kocha ambaye anaitwa Arsene Wenger. Yaani hapo ndo mwanzo ukaanza, alipeleka jina la Arsene Wenger kwenye bodi. Sasa kipindi hicho, kwa nini Arsene Wenger alipingwa?
Kwa nini Arsene Wenger ujio wake ulipingwa? Kwa nini?
Unknown Frenchman, yani Mfaransa mmoja ambaye anakuja, yani hajulikani, lakini anakuja ligi kuu kama EPL, anaweza akaisaidiaje Arsenal? Sasa hapa ndo mziki ulianzia. Wakati amepeleka jina la Arsene Wenger kwenye bodi, wakafanya assessment, wakaona Arsene Wenger ni kocha ambaye ni kama unknown Frenchman, yani Mfaransa ambaye hajulikani kwenye dunia ya mpira. Wakati huo alikuwa anatoka kwenye ligi ya Ufaransa. Ligi ya Ufaransa kwanza sio shindani, lakini yeye mwenyewe pia Arsene Wenger hafahamiki. Kipi ambacho alikiona David Dein kwa Arsene Wenger? Aliona kwamba kwenye assessment yake, kwenye scouting yake, aliona kwamba ni miongoni mwa kocha ambaye ana soka la kisasa. Yaani kipindi hicho mwaka 1995 David Dein alishamuona Arsene Wenger kwamba ni miongoni mwa kocha ambaye anaamini kwenye soka la kisasa, kucheza mpira wa kisasa kwa maana ile possession based football. Yeye ndo engo au idea ambayo alikuwa nayo kwamba Arsenal ije kubadilisha identity sio tu ya Arsenal lakini pia ya ligi nzima ya Uingereza. Kwa hiyo akaona Arsene Wenger ni miongoni mwa kocha ambaye anakuja kufanya mabadiliko makubwa sana. Lile jina, ule mpango, bodi ilianza kupinga kwamba hapana, sio kocha ambaye Arsenal inamtaka kwa sababu hafahamiki na hana uzoefu mkubwa. Baadaye walikuja kuleta kocha mwingine ambaye msimu ule alifanya vibaya akafukuzwa. Baada ya kufukuzwa, David Dein akarudi tena mezani kwamba mimi namwamini huyu, huyu ndio kocha ambaye atakuja kuleta mabadiliko ndani ya klabu ya Arsenal. Sasa kilichotokea, wale ilibidi wakubali awamu ya pili kwamba David Dein kwa nini namwamini sana Arsene Wenger. Lakini baada ya kutua, wengi walikuwa wanampinga, na sababu ya kumpinga ni kwa sababu hakuwa anafahamika, sio elite coach, hana uzoefu na ligi ya Uingereza, lakini amekuja Arsenal. Mpaka kwenye media David Dein ndo alikuwa anampigania Arsene Wenger mpaka anakuja kuwa elite coach akiwa na Arsenal. Mabadiliko ambayo aliyafanya David Dein baada ya kutua Arsenal, kweli walianza kubadilisha formation na identity ya Arsenal, wakawa wanacheza soka la kuvutia. Hapo ndo jina la Arsene Wenger lilianza, kabla ya kuanza kutawala kuanzia miaka ya 2000, kubeba mataji ya EPL back to back, lakini pia ikiwemo taji la dhahabu la Invincible ambalo alibeba mwaka 2003 2004.
Elite coach ambaye alianza hivyo, lakini msingi mkubwa ulikuwa ni David Dein. Sasa
David Dein aliamini sana project yake. Sasa ni kwa nini aliamua kuondoka? Go.
Huyu jamaa David Dein sasa baada ya kuanzisha ule mchakato, alivyoona Arsene Wenger ameanza kufanya vizuri, identity ishaanza kuonekana, ukaja mchakato sasa. Unajua project ni kubadilisha identity, lakini pia miundombinu. Kwa hiyo alianza kuanza mchakato wa miundombinu. Emirates Stadium ilianza kujengwa, walianza kuvunja uwanja wa Highbury, sehemu ambayo ilikuwa ni nyumbani kwa Arsenal, kwa sababu ka uwanja kalikuwa ni kadogo. Sasa ile Highbury ikaanza kujengwa apartment ambazo zitakuja kuongeza mapato kwenye klabu, lakini pia wakahamia eneo lingine linaitwa Ashburton kule kule North London. Ashburton lile eneo lilikuwa sehemu fulani hivi ya jalala, ndipo ukajengwa uwanja wa Emirates Stadium au Arsenal Stadium. Sasa kwenye huu mchakato ndo Arsenal ikaanza kuyumba, uwekezaji mkubwa, fedha zote zikawa zinaenda kwenye uwanja. Uwanja ulijengwa kupitia partnership mbalimbali, lakini pia loan fee, yani deni ulijengwa kwa, yani unajua unaenda benki unakopa kwamba uwanja ukikamilika vile viingilio vitakuwa vinalipa hilo deni. Umeona? Yani kama unakopeshwa malikauli fulani hivi, ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika. Sasa baada ya uwanja kukamilika, Arsene Wenger alikuwa anaumia mpaka anasema hatununui mastaa ila tunawatengeneza. Ile ilikuwa ni njaa, yani ilikuwa behind, ilikuwa ni njaa kwa sababu timu ilikuwa na madeni, haina mfuko mzuri wa kufanya usajili. Kwa hiyo kilichotokea, plani ile project ya David Dein aliona kwamba hapa tunapaswa sasa kwenda outside kwa ajili ya kutafuta sponsors, kwa ajili ya kutafuta investors, kwa ajili ya kutafuta kutunisha msuli wa klabu ili tuweze kusajili na timu iende vizuri. Sasa hapo ndio ikaja migogoro. Kuna baadhi ya wawekezaji hawakutaka kuleta wawekezaji kutoka nje, yaani wale ambao walikuwa na zile stakeholders wengine walikuwa wanampinga David Dein kwa sababu yeye aliamini kwamba tunahitaji kuleta wawekezaji ambao watakuja kununisha mfuko. Sasa wawekezaji tunapata wapi? Wanatoka Amerika. Kipindi hicho Marekani walikuwa wanawekeza zaidi kwenye michezo, sijui baseball, sijui basketball. Sasa huyu jamaa David Dein aliona kwamba wale jamaa tukiwaleta hapa wana uwezo wa kuwekeza na Arsenal ikaenda vizuri zaidi. Kipindi hicho akina Sheikh Mansour, lakini pia Roman Abramovich anatisha sana na Chelsea. Kwa hiyo tunashindana vipi na Manchester United ya Sir Alex Ferguson? Tunashindana vipi na Chelsea ya Jose Mourinho na wakina Rafa Benitez, wakati ambao Roman Abramovich anaweka mzigo mkubwa sana. Sasa kilichotokea, alienda kwa Stan Kroenke. Stan Kroenke sasa huyu bosi ambaye yupo kwa sasa hivi pale Arsenal. Stan Kroenke baada ya kumleta, wale baadhi ya stakeholders wakaanza kumpinga sasa David Dein kwamba kwa nini unaleta wawekezaji kutoka Arsenal, na walikuwa wanampinga kwa sababu wao wanataka kubaki timu ibaki kwa wanachama, yani ule utamaduni wa Arsenal usivunjwe. Lakini David Dein aliona kwamba tukibaki na huu utamaduni, hii timu haiwezi kwenda mbali, hii timu tutaendelea kunyanyasika, vichapo vya mabao 8 vitaendelea. Sasa alichoamua ni kwamba mnapinga hampingi, mnataka hamtaki, tunaenda na huu mfumo. Baadaye akawaingiza Stan Kroenke, wakaanza kuwekeza baadhi ya stakes pale, wakaanza kununua taratibu taratibu. Baadaye aliamua kuondoka kwa sababu migogoro iliendelea, akaamua kuuza hisa zake kwa Stan Kroenke, yeye akakimbia zake. Lakini wakati huo tayari project alishaijenga. Soka safi linaonyeshwa chini ya Arsenal, ya Arsene Wenger, lakini pia uwanja ushajengwa. Ni mchakato sasa wa kuifanya timu iwe na msuri, kwa maana ya wawekezaji waingie sasa ili ile modernization iendelee. Sasa baada ya kuondoka sasa Arsene Wenger alianza